Ambapo afisa wa ngazi ya juu wa Hamas ametoa uthibitisho wa rasmi wa kwanza wa kundi hilo la kuuawa kwa kiongozi wake Yahya Sinwar katika shambulizi la Israel. Khalil al-Haya amesema alikufa katika mapigano na kifo chake katika ukanda wa Gaza kitaimarisha zaidi kundi la Hamas. Katika hotuba yake kwa njia ya video, pia amesema mateka wa Israel kumradhi, hawataachiliwa hadi Israel itakapoacha mashambulizi yake huko Gaza na kuyaondoa majeshi yake, kama anavyosimulia hapa Leonard Mobali.
Rais Joe Biden amesema kifo cha Yahya Sinwar kimefanya siku kuwa nzuri kwa Israel, kwa Marekani na kwa ulimwengu mzima, lakini akasisitiza kuwa kimetoa fursa ya kumaliza vita na kuwarudisha mateka nyumbani. Akizungumza mara baada ya kufika mjini Berlin nchini Ujerumani kwa ajili ya mkutano na kansela wa Ujerumani, Rais Biden amesema amekuwa akizungumza na Benjamin Netanyahu kuhusiana na maendeleo ya sasa katika vita hivyo.
Ni siku nzuri kwa ulimwengu. Nilimpigia simu Benjamin Netanyahu kumpongeza kwa kumpata Sinwar. Alikuwa anadaiwa damu nyingi mikononi mwake, damu za Wamarekani, damu za Israel na wengine, na nikamwambia tulifurahi sana katika hatua hiyo ya kumuua, na zaidi ya hayo, sasa ni wakati wa kuendelea kusonga mbele kuelekea kusitisha mapigano huko Gaza, na tuhakikishe tunaelekea upande mmoja. Tutakuwa katika nafasi ya kufanya mambo kuwa bora zaidi kwa ulimwengu mzima. Ni wakati wa vita hii kuisha na kuwaleta mateka nyumbani.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amemtaja Sinwar kwamba ni mtu anayehusishwa zaidi na shambulizi la Oktoba 7 na ametoa wito kuachiwa mateka sasa.
Aujourd'hui est marqué par la mort de Yahya Sinwar.
Leo ni alama maalumu ya kifo cha Yahya Sinwar, na siku hii ni siku ya mabadiliko na pia mafanikio ya kijeshi kwa Israeli.
Et ce jour est un tournant en même temps qu'un succès militaire pour Israël.
Nimefikiria familia za waathiriwa wa Oktoba 7 hapa ninaposema hivi.
Je pense en le disant aux familles du 7 octobre. Cette occasion doit être saisie pour que tous les otages puissent être libérés et pour que la guerre soit enfin arrêtée.
Fursa hii lazima ichukuliwe ili kuweza kuachiliwa kwa mateka wote na mwisho wa kumalizika kwa vita. Kwa kweli ni muhimu kukomesha shughuli za kijeshi.
Il faut en effet mettre fin aux opérations militaires.
Sasa baada ya matokeo haya, usitishaji vita huko Gaza lazima ufikiwe, hatimaye kuanzishwa mtazamo wa kisiasa wa kuaminika kwa Waisraeli na Wapalestina.
Désormais, après ces résultats, accepter le cessez-le-feu à Gaza et ouvrir enfin une perspective politique crédible pour les Israéliens comme pour les Palestiniens.
Yahya Sinwar alichaguliwa hivi karibuni kuwa kiongozi mkuu wa Hamas, lakini aliwahi kuwa kiongozi wa kundi hilo huko Gaza kwa miaka 9 iliyopita. Alizaliwa katika kambi ya wakimbizi mwaka 1962. Amehusishwa na kundi la Hamas tangu kundi hilo lilipoanzishwa. Amekamatwa mara tatu na Israel na alikuwa kifungoni akitumikia vifungo vinne vya maisha kwa kuwaua Wapalestina, ambapo aliachiwa mnamo mwaka 2011 kama sehemu ya kubadilishana wafungwa kwa mwanajeshi wa Israel aliyetekwa Gilad Shalit. Sinwar inaaminika kuwa alinusurika jaribio la mauaji la Israel la mwaka 2021. Kaka yake Mohammed, kamanda wa kijeshi wa Hamas, na watu wengine wengi wa familia yake waliuawa kutokana na mashambulizi ya Israel ambayo yalipangwa na Sinwar pamoja na Mohammed Deif ambaye Israel pia imemuua.